CRDB Confederation Cup michezo yake bado inaendelea kuelekea hatua ya nusu fainali, na michezo iliweza kuchezeka hapo jana ilikuwa ni JKT dhidi ya Pamba na Singida Black Star dhidi ya Kagera Sugar.
Mm, mm,
Baada ya dakika 90 kukamilika, JKT ameweza kupata ushindi wa goli 3-1.
mm, mm,
Kama ulivyoweza kutabiri hapo mwanzo, ukasema JKT unampa asilimia kubwa na Pamba unampa asilimia 25 ulisema?
mm.
Ehe, ndio.
Mchezo wa jana ulikuwa ulishachezeka kabla ndani ya viwanja vya Wasamaria. Kama jinsi mashabiki ambao wanaitazama hii Wasamaria TV, wafuasi wetu kiujumla na Watanzania kiujumla, sisi kabla ya mechi tayari tutakuwa tumeshawapa majibu wa Tanzania na matokeo sahihi kabisa kama jinsi nilivyosema.
Na matokeo sahihi.
Ujue ukiwatazama hawa JKT namna wanavyokuja nao kasi ni kama tu mfano wa Tabora United ambapo ililipuka ndani ya miezi miwili tangu waifunge Young Africans pale uwanja wa Azam Complex.
Ndio.
Kwa hiyo JKT kwenye uwanja wao sasa hivi kila timu inapaswa kujipanga vema, hasa inapokutana na JKT kwenye uwanja wao wa Mbweni.
Ndio. Isamuyo kule.
Kwa hiyo kiukweli ni tishio sasa hivi hata vilabu vikubwa, ukitazama Azam, ukitazama Simba, ukitazama Young Africans, kwa sasa hivi makocha wote wa vilabu kama hivyo vikubwa kidogo kwenye nafsi zao wanawaza sana namna ya kuweza kukutana na JKT.
Ndani ya Isamuyo.
JKT ni timu ndogo sana, lakini kwa sasa lenki yao tangu walivyotoa suluhu na Young Africans inaonekana JKT ni tishio sana kwa hili kombe la CRDB Federation Cup ni tishio kiukweli. Jana tulizungumza na kilichotokea ndicho ambacho tulichokizungumza hapa ndani ya studio za Wasamaria.
Kimeweza kuonekana hicho hicho.
Lakini umetazama pia Pamba na
Na ndio.
Singida Black Star pamoja na Kagera Sugar.
Singida Black Star na Kagera Sugar. Ndio.
Umeona mchezo jinsi ulivyoenda 2-0.
2-0. Bora hata Pamba ameweza kupata hata goli moja.
Afadhali ya Pamba, lakini kiukweli Kagera Sugar wametia aibu, hawakuweza kupata hata goli moja. Na mimi nilisema mapema hapa kwamba Singida Black Star ina wachezaji wazuri sana kwa sasa hivi, kama jinsi unavyoona walivyoingia kipindi cha kwanza, wameingia kwa kasi kubwa sana na wameweza kupata matokeo bora chini ya kocha wao ambaye kabla ya mchezo alikaa nayo kikao kusema jamani, ni lazima tuingie nusu fainali, na kweli wachezaji wakamtii kocha wao na nafikiri na benchi la ufundi.
Nusu fainali ndio.
Mwisho wa siku tumeona jana wameweza kuchanga karata tatu na zimeweza kutiki vizuri na wamepata alama ya kuweza kufuzu kuelekea nusu fainali ya Federation Cup.
Alama ya kuweza kufuzu nusu fainali. Haya matokeo ya tabiri sema kwamba anapita JKT pamoja na Black Star, lakini leo pia kuna mchezo pale wa Young Africans dhidi ya Stand United,
Ndani ya uwanja wa KMC.
KMC Complex Mwenge pale.
Tambua mimi sizungumzi sana hasa nikitaja jina la Young Africans. Ni kilabu ambacho kinajitambua kwa sasa. Watanzania wote kiujumla wana yani timu yote sasa hivi inapokutana na Young Africans
Lakini hizi timu zinazokuwa zinatokea mkoani zinakuwa zinakuja
ni kwa sababu tu ya kwenda wao kujitangaza na wao pia kupandishwa CV kwamba lengi fulani, kama ulivyoona vilabu ambavyo vimeweza kutoa sare na Young Africans vimekuwa vilabu vimepata morali ya vinafuatiliwa na mashabiki Tanzania na lenki yao kupanda.
vimekuwa vikifuatiliwa nini,
Umeona kama Tabora tangu walivyomfunga tu Young Africans tayari wamekuwa na jina kubwa na wameonekana, na kuna baadhi ya viongozi sasa hivi sasa wanaanza kupita kwenye vile vilabu ambavyo vina trend mitandaoni nao kujipandisha majina kupitia vilabu kama vile.
Ndio wameweza kuonekana, ndio.
Kwa hiyo sio vya kuvidharau.
Ndio.
Unaweza ukaona kama ni jina dogo sana. Stand United ni jina dogo, ni jina la mkoani, ni vijana ambao wamejichanga karata mikoani, wameungana leo kuja kuikabili Young Africans ndani ya uwanja wa KMC pale Kinondoni.
Yanga ndio wa KMC
Kwa hiyo si yani kocha wa Young Africans asiingie kwa mapenzi ya kusema kwamba hii ni timu ndogo.
Mwenge
Hivi timu ndogo huwa vinasumbua sana, either utoe sare au wakubabatize kwa goli moja. Ni vitimu ambavyo vinakuja kukamia, ni vitimu ambavyo vinakuja kuzuia. Kwa hiyo kocha ahakikishe kwamba aweze kutuliza akili yake na aweze kupanga kikosi kwamba asione tu kama Stand United ni kilabu ambacho ni kidogo hakina wadhifa, lakini aone kama anakutana na mkubwa mwenzake kama Singida Black Star, kama Tabora, kama Azam na vilabu vingine.
Azam na vilabu vingine vya ligi kuu ndio.
Kwa hiyo ajipange tu kisawasawa, asidharau, kwa sababu tumeona alipoteza JKT ambaye JKT alishawahi kuipiga goli 5 nafikiri.
Na ukiangalia Stand United haipo katika ligi kuu, ni timu ambayo imeweza kubakia, maana Mbeya City alikuwepo akaweza kutolewa na Simba, kwa hiyo kabaki yeye mwenyewe pale.
Haipo kabisa. Kabaki yeye mwenyewe. Kwa hiyo yote kwa yote atapata ushindi Young Africans, lakini si kama ule ushindi ambao unaotarajia wewe.
Ndio. Utakuwa mwepesi.
Sio mwepesi kihivi, kwa sababu ni vitimu ambavyo vinakuja vinakamia sana, vinataka kupata umaarufu kupitia hizi timu kubwa. Kwa hiyo yote kwa yote, mashabiki wa Young Africans na wanachama kiujumla na wapenzi wa soka barani Afrika leo waungane kwenye uwanja wa KMC kuona mbungi inavyochezwa na Young Africans na hii timu Stand United kutokea Shinyanga.
Kuweza kuitazama hiyo tokea Shinyanga kule. Profesa, sasa kama endapo Yanga akipata ushindi hapo baadaye dhidi ya Stand United, timu ambazo zitakazokuwa zimefuzu itakuwa ni Simba, JKT, Singida Black Star na Pamba.
Yeah.
Nusu fainali hii unaitazamaje endapo kama Yanga akifuzu?
Nusu fainali kuna kikwazo kikubwa ambacho ni JKT. JKT ndo kikwazo cha kombe hili la Federation. Nakwambia Betha, leo Watanzania hawatoamini hiki ambacho mimi naenda kukizungumza.
Baada ya mchezo leo kutamatika ndio itajulikana huyu anacheza na huyu, huyu ndio.
Yaani leo ni Young Africans ni lazima tuwapite. Kwa hiyo tuone tumefungwa haya manne, hivi vilabu vinne sawa vitakavyoingia nusu fainali. Baada ya nusu fainali nafikiri ni fainali.
Ndio.
Nafikiri kwamba ni vilabu gani ambavyo vinaenda kukutana kati ya Simba na Yanga. Hapa katikati kuna Singida Black Star pamoja na JKT.
JKT
JKT huyu ndo atakuja kusumbua sana vilabu hivi viwili kati ya Simba na Yanga.
na Yanga. Ndio.
JKT tayari wameshajichimbia mizizi kwenye imani ya kwenye mioyo yao kwamba hapa sasa sisi ni lazima hili kombe na sisi pia tunalitaka. Lakini Singida Black Star kama jinsi ulivyoona kombe lililo msimu uliopita wa Federation Cup walicheza kule Zanzibar.
Ndio.
Umeona namna gani walivyokuwa wana Singida, ilikuwa sijui ni kombe la Federation Cup, sijui ilikuwa Zanzibar Mapinduzi ile, sikumbuke, lakini Singida Black Star alishiriki kule, Young Africans aliweza kutolewa.
Amecheza Zanzibar.
Baada ya kutolewa ikawa sasa Singida Black Star na Simba. Yes.
Ilikuwa Mapinduzi.
Ikawa Mapinduzi, mwisho wa siku Azam na Simba, lakini tukaona Singida walileta ubishano mkubwa sana kwenye lile kombe la Mapinduzi pale Zanzibar. Kwa hiyo kwenye msimu huu sasa JKT ataleta kikwazo kikubwa kwenye hivi vilabu viwili kati ya Simba na Young Africans. Singida Black Star sio sana, kwa sababu tayari kashapokea kipigo kutoka Young Africans, kutoka Simba, lakini JKT alishamsumbua tayari Young Africans kutoa suluhu kwenye uwanja wa nani Samuel kule Mbweni.
Kutoka kwa Simba, kwa hiyo watu wasumbua sana kule je Isamuhyo Mbweni. Ndio.
Kwa hiyo yote kwa yote hii ni itakuwa ni hatari sana endapo wakishaingia nusu fainali hapa.
Mnyama Simba ameweza kupeleka mchezo wake ambapo ni wa shirikisho hapo tunaingia barani Afrika Cup. Ameweza kupeleka kule Zanzibar kutokana na uwanja wa Benjamin Mkapa kuzuiwa kwa ajili ya marekebisho, uwanja na marekebisho.
Anacheza na nani kule? Hii nafikiri
Anacheza na Stellenbosch ya kule South Africa. Jina gumu kidogo la timu kutokea South Africa kule.
Simba kama Simba, mimi natabiri makubwa sana kutoka Simba.
Kaupeleka mchezo wake kule, unahisi watu watakuwa na hamasa?
Yaani kupeleka mchezo kule, mashabiki wataenda.
Mashabiki inaona ndio.
Hapa Zanzibar sio mbali sana, boti la Azam sio mbali sana, ni lisali moja tu, nafikiri watu watafika kwenye uwanja wakiwa wana shauku.
Mm. Mm. Mm.
Ujue Simba mpaka sasa hivi kashakusanya majority ya watu wengi, imani kwa mashabiki wanachama wa Simba Sports Club wamekuwa na imani kubwa sana juu ya timu yao, namna walichokifanya ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, umeona kumtoa Al Masry kwenye kinyang'anyiro kikubwa ambacho kwanza Simba wao hawakutegemea kama tutaweza kufuzu kuingia nusu fainali kwenye kombe hili la shirikisho.
Mm.
Kwa hiyo Nafikiri sasa hivi wana nguvu na wana power kubwa sana.
Mm.
Na nafikiri Simba naitabiri kwa 95% Simba anaweza akarudi na kombe la shirikisho hapa Tanzania. Yaani kwa hicho kikosi ambacho anaenda kukutana nacho cha South Africa ni kikosi ambacho tambua kwa kule kiko nafasi ambayo si ya lenki ya juu. Tambua kule kuna Mamelodi Sundowns, kuna Kaizer Chiefs, leo South Africa tunazungumza, kuna hivyo vilabu vikubwa. Sasa hiki ambacho kimetokea ndani ya uwanja wa Amaan Complex pale, Simba anaenda kujiokotea pale na anaenda kupeperuka mbele zaidi.
Sawa, 95% Simba anaweza karudi na kombe.
Simba ninaipa 95%.
Profesa.
Naam.
Basi tuishie hapa. Tukushukuru kabisa kwa muda wako. Mtazamaji wa Samaria TV, alikuwa ni Profesa Mandela kuzungumzia michuano ya CRDB Confederation Cup pamoja na mnyama Simba kuweza kupeleka mchezo wake wa shirikisho hapo tunazungumzia barani Afrika kule Zanzibar. Langu jina lilikuwa ni mimi Bethania Bata. Usiache kufuatilia channel yetu, kusubscribe, kucomment na kushare.